Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini pia nilipata neema ya kufanya shahada ya pili, nimefanya shahada nyingine ya Bachelor Science in Medical Laboratory Technology. Kwa hiyo pia ni Medical Lab Technician. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi Mungu ametupa nafasi ya kujifunza. Nimeambatana na hawa watumishi aliyetuongoza kwenye kusifu na kuabudu. Naweza tukasimama mtumishi ukawapungia mkono wapendwa. Amen. Tumetokea Dar es Salaam, tulikuwa na huduma mwezi wa 4 mwanzoni mwanzoni, tulikuwa Manyara, tulifanya huduma kanisa la Anglican pale, lakini pia tukafanya huduma IAA tawi la Babati. Tulikuwa tumealikwa na watu wa Kasfeta Tayomi, tukasafiri kwenda Simiyu, tukafanya huduma Bariadi mjini, tukarudi Shinyanga. Kwa hiyo wiki iliyopita tukawa tunarudi kuelekea Dar es Salaam, tukasema acha tupite chuo kikuu cha Dodoma pia tuwasalimie wapendwa. Haleluya. Tutakuwa na semina tunaianza Ijumaa hii pale Dar es Salaam, kanisa la KKKT usharika wa Chanika. Lakini kwa wakati huu ambao Mungu ametupa, kuna masuala machache ambayo tunataka tujifunze. Juzi tulikuwa tiba siku ya Jumapili na jana tukawa humanities. Kwa hiyo leo ni zamu yetu hapa. Basi kile ambacho Mungu amekiandaa tujifunze. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, wakati huu na wasaa huu Mungu tumekuja kwako, tujifunze kile ambacho umekusudia. Bwana Yesu, kila wakati na kila majira ambayo tunakuja kwako hatupotezi Bwana, tunawekeza, lakini pia tunabadilishwa na kujengwa. Nasi Mungu tumekuja kwako tupate kusikia kile ulichokikusudia wewe mwenyewe, na tutakaposikia Mungu tukapate kuweka katika matendo ili tukaone matokeo ya kile ambacho tutakisikia. Tupe neema, tupe neema tena Bwana, wakati huu ambao tunaenda kusikia neno lako. Mungu, tunaomba usituache, tupe usikivu wa ndani kabisa. Roho Mtakatifu tufundishe, na mimi nitumie tu kama chombo chako Bwana. Baada ya kumaliza yote ambayo yatafanyika hapa, yatafanywa na watu mbalimbali kama walivyoanza kusifu na kuabudu na wengine, utukufu na heshima zirudi kwako Baba. Katika jina la Yesu tumejikabidhisha sasa kwako, tunaingia kwenye darasa lako Mungu, tufundishe na kutuelekeza katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Basi kwa yule anayeandika unaweza ukaandika. Tuna kichwa cha somo kinachosema The Grace to Start and to Finish Strong. The grace to start and finish strong. The grace to start and finish strong. Kwa Kiswahili nafikiri tunasema neema ya kuanza na kumaliza. Amen. Kumaliza imara. The grace to start and finish strong. Mistari itakayotuongoza, tuna mistari michache ambayo unaweza ukaiandika. Fungua pamoja na mimi ile Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wale marafiki zangu leo sijui wamejificha wapi, wale wanaotuonyesheaga hapa. Basi fungua hiyo Waebrania 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili nasema hivi: Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, pigia kutimiza imani yetu. Nimekwambia pigia mstari yale maneno kuanzisha na kutimiza, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kuna mambo machache ambayo nataka tuanze kujifunza, lakini sitaki nikimbie sana kwa sababu kuna mstari mwingine tunataka tusome. Fungua na mimi kile kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Fungua ile sura ya 4 na mstari wa 8. Sura ya 4 na mstari wa 8. Biblia inasemaje? Sura ya 4 mstari wa 8. Tuanze na mstari wa 7 kwanza. Mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka mwaka jana nilipata neema ya kuhudumu pale Humanities, ilikuwa siku ya Jumapili. Nilifundisha somo lina kichwa kinachosema Secret of Times and Seasons. Somo hilo hilo nilifundisha, fikiri tulikuwa na mtumishi mwimbaji. Nilifundisha tarehe 31 Disemba kwenye mkesha pale Kigali, Rwanda. The Secret of Time and Seasons. Miongoni mwa kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mwanadamu yoyote ambaye amekuja duniani, kilicho cha muhimu sana ni eneo la muda. Mwanadamu yoyote ambaye amekuja duniani amepewa kusudi la kufanya hapa duniani, kitu cha kufanya, na katika hicho kitu alichopewa kufanya kimefungwa kwenye kizio kinaitwa muda. Maana yake asipotumia vizuri muda, kitu gani kitatokea? Anaweza akawa na vitu vizuri, anaweza akawa amebeba mambo mengi ya kusaidia jamii na kuwasaidia watu, lakini mambo hayo kama hayataenda kwenye muda ambao Mungu ameukusudia, hata kama atayafanya kwa kiwango kipi, mambo hayo hayawezi kuwa mazuri. Biblia inazungumza kwenye ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, inasema kila jambo, kila kitu Bwana amekifanya kizuri kwa wakati wake. Maana yake anaposema kila kitu Bwana amekifanya kizuri kwa wakati wake, Maana yake wakati wa wewe kupata bachelor degree, Mungu ameuamuru, degree imeamuliwa kwa wakati wake. Wakati wa wewe kupata ndoa umeamuriwa kwa wakati wake. Kwa hiyo kumbe uzuri wa kitu sio upo kwenye matokeo ya uzuri wake. Naomba nirudie, uzuri wa kitu sio kana kwamba upo kwenye matokeo ya uzuri wake, bali uzuri wa kitu upo kwenye kitu hicho kutokea kwa wakati wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Uzuri wa kitu, kama Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri, ila kwa wakati wake. Sasa changamoto inayokuja katika mazingira yote ya kila siku, sisi kama wanadamu, miongoni mwa kitu ambacho nimejifunza, sio tu kujifunza kwenye maandiko, lakini nimejifunza hata kwa watu ambao tunawaita baba wa imani, ambao wameshatangulia mbele za haki, ambao wamefanya mambo makubwa, lakini na watu mbalimbali katika ulimwengu huu waliofanya mambo mengi na makubwa. Miongoni mwa kitu ambacho nilijifunza kikubwa ni kuna kitu kinaitwa the grace to start and to finish. Katika maisha ambayo nimezunguka na kuishi, miongoni mwa kitu ambacho nimekiona katika maisha ya wengi, nimekutana na watu ambao wana mawazo mazuri sana, nimekutana na watu wenye vision kubwa sana, na nimekutana na watu ambao wengi wana vision nzuri, wengi wana mawazo mazuri, lakini shida inakuja wanapoanza hawamalizi. Na hata kama vision ulionayo ni kubwa kiasi gani, kama hautaweza kufikia kwenye fulfillment, maana yake ukubwa ule hautaweza kuonekana, sio kwa sababu hauna vision, sio kwa sababu haujaanza, ila ni kwa sababu haujamaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Apostle Paul anaongea, anasema vita nimevipiga vilivyo vizuri, tena vizuri sana. Anasema imani nimefanyeje? Nimeilinda. Naomba nirudie huu mstari ambao tumesoma. Apostle Paul anazungumza hivi, mstari wa 7 anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Hapo anasema imani nimeilinda. Nilipokuwa na tafakari mstari huo nikapata mambo manne. Ukiusoma mstari huu kwa tafsiri ya Kiingereza nikapata mambo matatu makubwa kwenye mstari huu ambao Apostle Paul ameueleza. Kwenye maisha tulionayo, nikizungumzia life kwenye dictionary nyingi wanasema kwamba maisha ni kipindi kilichopo kati ya kuzaliwa na kufa. This life is a period between death and birth. Birth and death. Kwa hiyo kuzaliwa na kufa, hapa katikati ndio wao wanaita life. Lakini ingekuwa biolojia tunasema maisha ya mtu yanaanzia siku ambayo mimba inafanyeje? Inatungwa. Haleluya. Sasa wanaposema dictionary nyingi nilipokuwa napitia wanasema kwamba life ni kipindi kati ya kuzaliwa na kufa. Kipindi kilichopo hapa katikati wanaita life. Na tukija kwenye Biblia yenyewe, Biblia haizungumzii biological life tu, inazungumzia biological life, inazungumzia zoe life, eternal life. Sasa kitu gani nataka nizungumze hapa? Apostle Paul anapoandika, ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza, ameongea mambo makubwa matatu kutoka unapoanza kitu mpaka kwenye destiny ya kitu. Ameongea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza amezungumzia kwamba life is a fight. Ndicho anachozungumzia, anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake kwenye maisha yetu yote ya kila siku, life is a fight. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo tunaliona kwenye hii scripture. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye hii scripture Kwenye hatima ya jambo lolote, anatupa picha ya kwamba life is a race. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Life is a fight. Life is a race. Lakini jambo la pili ambalo anazungumza, anasema kwamba imani ameilinda. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha life is a gift, is a treasure. Haleluya. Haleluya. Hakuna zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu, Mungu amenipa mimi na wewe kama zawadi ya maisha. Ni zawadi pekee ambayo Mungu amenipa mimi na wewe. Apostle Paul anaandika, anasema katika mbio na vita alivyokuwa navyo, kuna kitu ambacho kilikuwa ni treasure, ilikuwa ni value, alikuwa anatakiwa kukilinda. Kwa kwenye maisha Mungu amekuweka hapa duniani, pamoja na kwamba Mungu amekuweka duniani, kwenye vision ulizonazo, kwenye fulfillment ya purpose ambayo Mungu amekupa, miongoni mwa kitu ambacho amekupa ni lazima uidentify na uweze kuelewa, to recognize nini unaweza ukaprotect. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Miongoni mwa kitu ambacho shetani huwaga hahangaiki na mtu kwanza, hahangaiki kabisa. Anahangaika na mtu kwenye eneo la kuhitimisha. Yesu alipiga mfano huu kwenye Injili ya Luka Mtakatifu. Alisema hivi, je, ni nani katika ninyi ambaye akitaka kujenga mnara asiketi chini na kuhesabu nini gharama, ya kwamba anazo nguvu kwamba ataanza na atafanyeje, atahitimisha. Alafu kitu ambacho waga nacheka kwenye hii story ambayo Yesu anazungumza, anawaambia kwa sababu mtu anaweza akaanza halafu asimalize. Watu wakamcheka wakasema alikuwa na nguvu za kuanza lakini hakuwa na nguvu za kufanyeje, za kumaliza. Haleluya. Kuna mstari mmoja naomba nikuongezee. Kuna mstari mmoja naomba nikuongezee. Asante. Naomba ufungue Biblia yako. Sasa sijui kati ya hii na ile, sijui ipi inasikika vizuri. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Mhubiri. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Mhubiri na ile sura ya kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 8. Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Mhubiri 7:8 inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Hiyo ni Mhubiri 7:8. Maana hapa nikisema nataka nifundishe kila kitu, muda utaniacha, hautakuwa upande wangu. Kwa kitu gani nataka nizungumze afu tupate muda wa kuomba. Kwenye maisha ambayo nimekuwa nikizunguka, lakini pia hata katika scriptures ambazo tumekuwa tukisoma, miongoni mwa kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi kutoka kwetu, anahitaji pale tunapoanza jambo tuweze kuhitimisha. Kuna mambo makubwa nataka nikueleze. Unahitaji mambo makubwa haya matatu. Jambo la kwanza unalolihitaji la muhimu sana kwako, ili uanze jambo unahitaji neema ya kuanza, na neema hiyo ya kuanza huwaga inatokana na ile motivation, ile motive binafsi ya jambo fulani, passion ulionayo ya jambo fulani. Unaweza ukaanza kuanza pale, unahitaji kitu cha namna hiyo kitakacho kudrive uweze kuanza, lakini ili uweze kuendelea unahitaji discipline ya kuendelea kwenye jambo fulani.
Na ili uweze kumaliza hiki kitu ambacho nimekiona katika mambo, katika maeneo mengi, kuna watu dunia hii wanaanza vizuri kabisa, lakini hawamalizi vizuri, wanashindwa kumaliza. Sizungumzii tu masuala ya elimu, nazungumzia maisha kiujumla, iwe biashara na vitu vingine. Kuna watu wanaoanza vizuri sana lakini hawamalizi, na kuna watu wanaanza vibaya lakini wanamaliza vizuri. Ndipo nikagundua kwamba haya mambo matatu ili uweze kuanza unahitaji ile motivation, ile motive ya kwamba nataka kuanza jambo fulani, lakini ili uweze kuendelea unahitaji discipline ya kuendelea. Ili uweze kumaliza you need mercy, the mercy of God. Kwa sababu kuna mtu alianza vizuri akaharibu katikati. Kuna mtu alianza vibaya akiwa njiani akagundua kwamba nimeanza vibaya, nimeenda step ambazo sio sahihi, halafu akiwa katikati akabadili gia. Na kwenye kubadili gia, hubadili tu, you need the mercy of God. Kuna watu nimekutana nao walianza vibaya kwenye ndoa zao, lakini kadri walivyokuwa wanaenda, kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunafanya semina, ilikuwa ni usharika mmoja pale Dar es Salaam. Yule mtumishi akaniambia, mtumishi, mimi nimeokoka hivi karibuni, lakini nimeokoka tayari nilikuwa nimesha muoa mke wangu, na mke wangu tulianza hivi hivi tu, tulikutana na nini, nikampa ujauzito tayari tukapata neema ya kupata mtoto. Lakini sasa nimeshaokoka, mtumishi, nafanyeje? Yaani akawa yeye anajihukumu sana kwamba kile kitendo alichokifanya alikosea sana. Nikamwambia kwamba still there is a mercy of God. Hata kama kwenye kuanza ulikosea, lakini umesha realize kwamba ulikosea, unaweza ukafanya na kufuata taratibu zingine ambazo zimewekwa, lakini sio tu taratibu zilizowekwa, lakini bado Mungu anaangalia kwamba umerecognize kwamba hapa haukwenda sahihi. Sio kana kwamba ulichonacho sio sahihi, ila namna ya kuingia ndo haikuwa sahihi. Kwa kuna watu ambao wanaanza vibaya, katikati ya safari wanagundua wanaenda vibaya, wanarudi chini kuweza kuona namna gani wataweza kumaliza vizuri. Nimekutana na watu wengi sana wanakuwa na hofu ya kumaliza. Wanapokuwa katikati wanakutana na mawimbi na kila aina. Kwa mfano, nipige mfano hii miwili. Nipige mfano wa watu wanaosafiri na ndege. Kwa watu wanaosafiri na ndege, hakuna kipindi kigumu sana kama kipindi cha kutake off na landing. Ndege inaporuka na inaposhuka, marubani wengi wanapimwa ile ujuzi wao kwamba huyu ana experience nzuri ya kurusha ndege. Ni muda wa take off na muda wa landing. Haleluya, haleluya. Lakini nisikilize kwa makini sana, maisha ya mtu aliyeokoka ambaye ninazungumza naye hapa, unapotembea katika safari ya maisha, katikati kuna mambo mengi sana. Unaweza ukalianza jambo. Kuna watu hapa ni watumishi wa Mungu, wengine wameanzia utumishi chuoni. Kuna watu wameanza kuimba wakiwa chuoni. Kuna watu wameanza biashara wakiwa chuoni. The moment wanapoendelea katika mitaa huko, wanapokutana na mazingira mapya, kuna watu wengi sana wanashindwa kuendelea. Ninapozungumza hivi, tuna ushuhuda wa watu wengi ambao tulikuwaga nao hapa, walikuwa ni watumishi, walikuwa wanatembea vizuri na Mungu, lakini ukikutana nao leo, masuala ya utumishi hawanayo tena. Changamoto ni nini? Changamoto, watu hawa walikuwa kwenye mazingira ambayo yaliwawezesha wao kuanza, lakini namna ya kuendelea na namna mpaka waje wahitimishe, wengine sio kana kwamba tu walikosa maarifa, wengine walikosa hiyo neema ya kuwasaidia kuendelea na kumaliza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze mambo matatu. Nataka nizungumze mambo matatu. Yalikuwa ni mambo kama 10, lakini nataka nizungumze 3 keys ili uweze kumaliza vizuri. For you to finish strong. Ili uweze kumaliza vizuri. Biblia inasemaje? Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 inasemaje? Jesus. Waefeso 6:10. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Waefeso 6:10, Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zao. Point namba 1 ambayo tunataka tujifunze. Umeanza jambo, unahitaji kulimaliza jambo hilo, unahitaji kitu kinachoitwa be strong in the Lord. Sasa sikiliza neno hili ambalo anazungumza, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ukitokea hapa ndo tunarudi kule ambako Apostol Paulo anaandika, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Be strong in the Lord. Na miongoni mwa kitu ambacho utakipata, utadraw strength ya kuendelea na kumaliza. Maneno haya aliambiwa Joshua, anasema kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mpendwa, ngoja nikwambie, kuna vitu vingine utakuwa na skills, utakuwa na knowledge, utakuwa na kila kitu ambacho kinahitajika, lakini kuna wakati utafika utamhitaji Bwana kwenye safari yoyote. If you want to finish strong, be strong in the Lord. Hallelujah. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Ukitaka kumaliza kwenye kitu chochote ambacho umekianza, iwe ni masomo na nini, huduma, kitu chochote ambacho nime experience kwenye maisha yangu ya kila siku, unahitaji, sawa una maono mazuri, sawa una mawazo mazuri, lakini kuna kitu unakihitaji. Submit under the authority of the word of God. Submit under the authority of the word of God. Biblia inasemaje? Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu. Sasa angalia kinachofuata. Vitu vyote havikuumbwa pasipo huyo nani? Neno. Maana yake kuna kitu unataka kizaliwe, unataka kuzaa GPA nzuri, unataka kuzaa biashara nzuri, unataka kuzaa mawazo yako hayo ulionayo, vision ulionayo. Submit under the authority of the word of God. Ukiona kuna kitu neno la Mungu haliwezi kufanya, ujue hicho kitu hakikuumbwa na hakiexist. Vitu vyote havikuumbwa pasipo huyo neno.
Yes. Kuna kitu unakihitaji ndani ya neno. Unahitaji nini? Direction. Neno litakupa direction. Neno litakuongoza, litakuwa mwanga kwamba unatakiwa uendeje. Utakipata ndani ya neno. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukikutana na watu ambao wame lose direction na wameokoka, maana yake tafsiri rahisi ni kwamba watu hawa hawazingatii neno. Kwa mtu anayezingatia neno, hili neno linamuongoza mtu step kwa step, hautakimbia uruke hatua. Nisikilize, unaweza ukawa intelligent sana kwenye dunia ya sasa, watu wakakurukisha darasa, lakini kwenye elimu ya maisha ambayo Mungu anataka kukusaidia ufike kwenye hatima yako, ukiruka hatua utakuja kurudia hatua hiyo kwa wakati mwingine. Ila kwenye maisha ya kawaida ya darasani na nini, wanaweza wakakurusha kwamba huyu anajua darasa la kwanza tunamrusha, anaingia la pili, anaendelea na shule. Lakini ukija kwenye maisha hapa duniani, kuna kitu unaweza ukakiruka ukaona hakina maana, baadaye utarudi kwa machozi, utarudi kwa machozi kuja kujifunza. Nilizungumza mahali fulani nikasema, changamoto tulionayo kubwa ndani ya kanisa la leo sio watu kukosa maombi, sio watu kutokuhudhuria ibada. Changamoto kubwa tulionayo katika kanisa la leo ni discipleship and mentorship. Watu wakae kama wanafunzi, wajifunze. Lengo la sisi kuzaliwa mara ya pili sio tu kwenda mbinguni, lakini kuna purpose nyingine inaitwa to be like Christ, ambayo hiyo tunaipata kwenye nini? Kwenye neno, kukaa, kujifunza. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu, sio mkawafanye waende mbinguni, wawe wanafunzi. Usije ukasema mtumishi alisema mbinguni hatuendi, tunatakiwa tu tuwe wanafunzi. Aisee, mkawafanye wao wanafunzi. Sasa changamoto iliyopo leo hii, watu wanacholilia, wanataka power, wanataka manifestation na kila kitu kilichoko kwa Mungu, lakini hawataki kusubmit wao wenyewe kuwa wanafunzi, wajifunze hatua kwa hatua. Discipleship and mentorship. Jambo la tatu ambalo tunataka tujifunze. Jambo la tatu ambalo ni la kipaumbele sana. Nimekutana na watu kwenye hili eneo, unakuta watu wanalia, wanapitia kila aina ya changamoto wanapoanza kufanya mambo. Hata sisi tu tunapohubiri, kuna maeneo mengine unaenda watu wanasema, wengine wanakwambia kabisa, mtumishi, hatujaona chochote kabisa. Unaona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema, yani mifungo yote ile, yani hawajaona. Unaweza ukafanya vitu lakini watu wasifanyeje? Wasitambue. Na kwenye saikolojia ya mwanadamu, kila mwanadamu aliyoko duniani, mwanadamu ameumbwa kupendwa, mwanadamu ameumbwa kuwa appreciated, mwanadamu ameumbwa kuwa recognized. Sasa ukifika sehemu umeimba sauti kii ya mwisho, halafu unatoka wanasema, yani sauti uliyoimba leo ni mbaya sana, mbaya sana. Kibinadamu, kwa wale mnaosoma ualimu, waga kuna vitu tunasema unatoa motisha. Mtoto amejibu swali vizuri, mnampigia nini? Makofi. Sawa? Tunaitaga reinforcement kwenye ualimu, si ndio? Kwa wale walimu wanajua. Mtu amefanya vizuri, tunampa pongezi. Ile pongezi sio kana kwamba tu waga tunaitoa. Hiyo ni psychology ya mwanadamu, kwamba mwanadamu yoyote ukimu-appreciate, ukirecognize. Kwa mfano hapa tumekuja hapa, tumekuja, kuna mwenyekiti, kuna na viongozi wengine hapa.
Ghafla akaingia hapa diwani akakaa hapa, au diwani au mbunge, halafu msimtambulishe. Kesho na kesho kutwa mnaenda kwake mnasema, diwani mbunge, tunaomba utusaidie, sisi tunataka kufanya uzinduzi. Atawaambia kuna siku nilikuja hata hamkunikaribisha niongee. Mseme huyu ni mbunge. Kuna hapa tunafanyaga event hapa, na sisi tulikuwaga viongozi hapa, tunajua mnafanya event, mtawatambulisha watu na vyeo vyao, watu na vyeo vyao, watu na vyeo vyao. Mwingine mkimruka kama ana roho ya hivi, anakuja kudai kwamba kuna mtu mmoja mmesahau hamjamtambulisha. Hiyo ni saikolojia ya mwanadamu, na Mungu ndo katuumba hivyo. Mwanadamu anaumbwa hapa. Ikitokea tena hii, ikitokea kwa mabinti, binti akafika mahali kijana akamwambia wewe ni mbaya, yule binti atajiangalia kwenye kioo, akirudi huko kila kukicha atafanya hiki hiki na kile. Kwa nini? Wanadamu ndivyo tulivyoumbwa, ni saikolojia ya mwanadamu. Sasa kwenye maisha yako unapofanya jambo lolote, jambo hili la tatu ni la muhimu. Miongoni mwa vitu ambavyo ukitaka kujifunza kwenye maisha tulionayo haya, katika imani tulionayo, jambo la muhimu la kujifunza, jifunze kwanza umjue Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu Kristo alikuja kama kielelezo cha sisi kumjua Mungu. Biblia inasema zamani tulikuwa tunasikia kupitia manabii, lakini wakati huu Mungu amesema na sisi kupitia mwana. Kwa hiyo Kristo alikuja kama mwanadamu ambaye anakuja kumreveal Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unahitajika kujifunza, ujifunze kumjua Mungu. Na kujifunza kumjua Mungu lazima ujifunze scripture, lazima ujifunze umfahamu Kristo. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha muhimu kujifunza kwenye maandiko, jifunze namna ya kuishi na wanadamu. Biblia inasema Yesu, mtoto Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. He grew up in relation with God and horizontally in relationship with man. Ni kitu cha muhimu sana. Muda wangu umeisha, utaniletea vikaratasi hapa. Ni muhimu sana. Kwa hiyo shida inayokuja ni kwenye kuishi na watu huko tunakoenda mtaani. Unapoanza jambo na kuendelea ili ulimalize, unahitaji hiki kitu cha muhimu sana. Na katika miongoni mwa kitu ambacho naongeaga na wao watumishi tukiwa tunatembea, nawaambiaga shida tulionayo kwetu sisi wa Kristo, namna ya kuishi na watu. Namna ya kuishi na watu. Mungu ili akubariki anapitia watu. Ili wewe ubarikiwe, yaani upate vile unavyovihitaji, Mungu anatumia watu ili wewe upate. Ili utake kwenda hatua nyingine, Mungu anaweka watu wakusaidie kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa kustadi na kuwa na nidhamu nacho, discipline. Mungu akupe favor ya watu. Very important. Sasa shida inapokuja, una maono, mna vision kubwa hapa. Naongea na watu wenye maono makubwa, wengine wanataka kuwa politician wakubwa, wengine popote ambapo unataka kwenda, usiignore. Usiignore jambo hili la tatu. Keep the vision of your future before you. Watu sijui nisemeje, sijui niongeje. Kuna watu utakutana nao hawatatukuelewa. Sisi watu wasipotuelewa waga hatukati tamaa roho, tunasonga nini mbele. Watu watasema, I say, kama umeweka maono yako kama ndo kipaumbele chako cha kwanza, haijalishi utakutana na nini, hakuna kitu chochote kinachosafiri, iwe land transport, air transport, water transport, hakuna kitu kinachosafiri. Uwe unasafiri na ndege na treni na gari, unasafiri kwenye maji, usikutane na changamoto, usikutane na mawimbi. Kote utakutana na mawimbi, utakutana na milima, utakutana na mabonde. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho, kama chochote utakachokutana nacho, set your vision before you.
Fulani kasemaje, fulani ananionaje, hayo mambo mimi nikasema kwamba hivi nimeshafungaga vioo. Sight nilionayo ni kuangalia mbele, wapi tunaenda hii. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wafanyeje? Waendelee wapi? Mbele. Simama kwa miguu yako. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna watu ambao wanaanza, nishawahi kupitia hayo mazingira, wanaanza lakini hawamalizi. Kama hujawahi kukutana na hayo mazingira, unaweza usielewe. Kuna watu ndugu zao wanakujaga na mawazo mazuri, wanainvest biashara kubwa, wanaweka capital kwenye biashara, lakini hawamalizi. Na miongoni mwa kitu ambacho tunahitaji kujifunza kikubwa ni kuanza, kuendelea na kumaliza. Kuanza, kuendelea na kumaliza ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana. Kuna watu ambao wanakutana na changamoto wanakata tamaa, na shetani anavyojua, anajua kuwajeruhi watu mioyo ili wasiendelee mbele, wavunjike mioyo, wasiendelee mbele. Wengine wanaanza kuangalia ya nyuma. Apostolo Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika, bali ninakaza mwendo ili niweze kuyafikia yale yaliyowekwa mbele yangu. Ya Biblia inasema kwenye ile Waebrania 12:2 inasema tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha hata kuitimiza imani yetu. Halafu anasema kwamba kwa furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na aibu. Kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamchochea. Anasema furaha iliyowekwa mbele yake, furaha iliyowekwa mbele yake, anapigwa mijeledi. Furaha iliyowekwa mbele yake ni ipi? Kuwaokoa watu wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Na shetani anatumia hii mbinu, watu wanaanza, wanapoteza muda, wanashindwa kumaliza. Mtu anaanza jambo la miaka kadhaa, anaishia katikati, anashindwa kumaliza. Kwa nini anashindwa kumaliza? Shetani hataki mwisho wa jambo lako uwe mzuri. Neema yako ninakuomba yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha.
Yes.
Nijalie unyenyekevu,
Ee Bwana wangu,
niondolee kiburi, e Bwana wangu. Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, nikutumikie, nikutumikie siku zote. Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha.
Akakuta mti unaitwa mletemu, akakaa chini ya mti. Biblia inasema akajiombea nafsi yake, heri afe. Biblia inasema Eliya akiwa amekaa chini ya mletemu, malaika wa Bwana akaja akamwambia Eliya, kuna mkate na maji, inuka ule. Biblia inasema Eliya akala mara ya kwanza, akaja tena malaika mara ya pili. Maandiko yanasema malaika akamwambia Eliya, inuka ule tena, kwa maana safari yako ni ndefu. Hakikuwa chakula kwa ajili ya kushibisha tumbo, kilikuwa chakula kwa ajili ya safari aliyonayo. Kuna watu ambao wamepita katika nyakati ngumu, wamekata tamaa. Kuna neno la Bwana usiku wa leo, usije ukafia jangwani, usije ukafia jangwani, usije ukafia jangwani. Maisha ya mtu aliyeokoka kama mtoto mdogo anayejifunza kutembea, mama atamwambia dede dede, mtoto ataanza hatua ya kwanza, ataenda hatua ya pili, ataenda hatua ya tatu. Maisha ya mtu aliyeokoka si maisha ya kukata tamaa, ni maisha ambayo ukianguka kung'uta mavumbi, inuka tena, safari iendelee. Malaika akamwambia Eliya, inuka, safari yako bado ni ndefu. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa amechoka.
Ombi langu Bwana wangu,
Kuna mtu kwenye familia yao, kuna vitu walianza,